Mwendelezo wa ripoti za kimahakama, na hii ni ripoti kutokea Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo raia watatu wa Sri Lanka pamoja na Mtanzania mmoja wamefikishwa katika mahakama hii wakikabiliwa na mashtaka 6 ikiwemo kukutwa madini ya Tanzanite, copper pamoja na madini mengine mbalimbali, yote yakiwa na thamani ya shilingi milioni 45. Washtakiwa hao ni Mohamed Hashim, Mohamed Muwas, Mohamed Yunus, wote wakiwa ni raia wa Sri Lanka, pamoja na Mehboob Rattansi ambao walisomewa mashtaka yao katika mahakama hii ya Hakimu Mkazi Kisutu. Mbele ya Hakimu Mkazi Mfawidhi Godfrey Isaya akiwasomea mashtaka yao, wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amedai ya kwamba Januari 8 ya mwaka 2021 jijini Dar es Salaam, washtakiwa wote walitenda kosa la kuongoza genge la uhalifu kwa lengo la kujipatia faida. Inadaiwa kwamba katika tarehe hiyo washtakiwa hao walikamatwa wakimiliki gramu 2054 za madini ghafi ya aina mbalimbali ikiwemo rubi, tanzanite, yote yakiwa na thamani ya shilingi milioni 25 bila kuwa na kibali kutoka kwa kamishna wa madini. Wakili wake wamedai ya kwamba washtakiwa hao pia walikamatwa na karati 85.89 za madini yaliyoongezewa thamani ya shilingi milioni 17 bila kibali. Inadaiwa kwamba Januari 8 ya mwaka huu jijini Dar es Salaam, washtakiwa hao kwa vitendo hivyo walisababishia serikali kupata hasara ya shilingi milioni 2. Katika makosa mengine ikiwemo la utakatishaji wa fedha, inadaiwa kwamba washtakiwa hao walijihusisha katika miamala ya shilingi milioni 42 wakati wakijua pesa hizo ni zao la kosa la kumiliki madini bila kuwa na kibali. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, upande wa mashtaka umedai ya kwamba upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika, hivyo wanaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa, ambapo kesi hiyo imeahirishwa hadi Januari 28 ya mwaka huu wa 2021, huku washtakiwa wakirudishwa korokoroni kwa kuwa kesi hiyo haina dhamana na mahakama hiyo haina mamlaka.